Yaani watoto hawajaamka hata hajafanya kitu chochote hapa ndani.
Gau! Gau!
Happy!
Abe bibi.
Jamani, kwani vipi? Yaani mpaka sasa mjaamka humo ndani jamani, kweli hiyo? Eh? Jamani, fanyeni haraka mwana, twendeni shamba jamani. Nasema hivyo mnisikize kwa makini.
Tunakuja.
Mnakunya. Sasa kaeni tu, mimi naondoka zangu shamba. Alafu mtu asifike mapema kule. Mtakuwa mtu chakula hapa. Nishasema mmesikia lakini?
Sawa bibi.
Sawa bibi. Huyo wapi mbona haitiki humo ndani? Ana kazi gani? Saa ngapi saa hizi? Uzembe tu. Nao. Wewe zangu shamba. Sasa niende huko, alafu nione kama mtu hajafika mapema. Ndio atanielewa mimi.
Mama mdogo, twende shamba. Mama mdogo. Mama mdogo.
Be.
Amka twende shamba. Hujamsikia bibi? Mama mdogo. We mama mdogo.
Be.
Wewe hujamsikia bibi alichosema kule nje?
Tangulia nitakuja.
Ah. Amka twende shamba.
Tangulia nakuja.
Nenda kumwambia bibi hautaki.
Naenda kamwambia naombe yako nakusumbua.
Sawa.
Ndiyo kamwambie.
Abe. Ah, twende. Kumbe kushakucha. Piga mswaki tu sasa hivi.
Yaani huyu mama kila siku shamba tu, kila siku yani ende shamba tu. Kwa hiyo kule katutoa kule kwenye nyumba kupanga tuje kukaa huku ili mradi atupeleke shamba kila siku kweli jamani. Mi maisha haya nishachoka.
Hata nikija kuolewa tena mwanaume anakuja kunioa tena mikono yangu yote imekomaa. Ah, mama naye anazingua. Ah.
Yaani mpaka sasa hawajafika jamani kweli. Eh? Kazi ninayo mwaka huu. Kwa hiyo ndo sasa mnafika. Toka muda huu.
Tupo tunafanya kazi za nyumbani.
Kazi yenyewe kazi gani? Eti yuko wapi?
Amelala.
Amelala. Wewe unakubali yeye alale, wewe uje huku. Kwa nini msiamshane mkaja wote huku?
Sasa bibi,
Yaani msinitanie nakwambieni kabisa. Mimi sitaki ujinga ujue. Mimi sifanyi ujinga hapa. Mimi nafanya vitu vya muhimu. Wewe mna nguvu zenu, yaani mpaka saa hizi amelala. Naona rizika.
Bibi, mimi nimemwamsha, nimemwambia tuondoke, yeye kaendelea kulala. Mimi nifanyeje? Mimi nitamlazimisha? Sasa ngoja mimi nije kwa sababu namjua mwanao.
Kwa hiyo
Nimekuja mimi na mdogo wangu tumwagilizie.
Sijaona kuhusiana. Unakuja bila ndoo sasa, unamwagilia nini?
Nimesahau.
Sasa umesahau kumgoja kufanya kazi gani wewe?
Mimi najua zinakaaga shamba. Mimi najua zinakaaga shamba.
Ah, sasa subiria huyo epi wako akifika hapa atanijua mimi nani leo.
Bibi. Hapo tu naongea kwa sababu ya ila angekuwepo hata usingeongea. Kwanza hapa yenyewe akija, mjukuu wangu chota maji.
Unasemaje wewe?
Ndiyo kweli bibi, kwani uongo? Unasema akija yule jamaa Hajaongea kitu chochote.
Sasa subiri aje.
Bibi, sikujui kwa mwanao wewe.
Subiri sasa atavyokuja, utaona. Si unataka mnione kazi yangu? Ngoja aje huyo epi.
Ndio unavyosemaga tu wewe. Kwani wewe unasemaga? Nyumba ndio ni maji.
Sasa unamchekea nani? Mnakuwa mnacheka nini? Hivi nyinyi wajeuri nini? Wewe nikikukamata nitakupiga mimi leo. Mjinga mkubwa wewe. Usirudi saa hizi hapa wewe. Leo mimi nitakufanyia kazi. Wewe mshenzi kabisa wewe. Yaani usirudi hapa haki ya Mungu. Usirudi kabisa.
Mama, mbona unatukanana na mjukuu wako kulikoni?
Na wewe tukana mjukuu wako naona umefanya nini mpaka sasa hivi?
Kwani mama, si nilikwambia nilikuwa na shida na matatizo?
Ndio umefika saa hizi hapa. Eh?
Nilikuwa na matatizo.
Matatizo gani? Unaumwa?
Ndiyo, naumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo linanisumbua.
Mbona hujasema toka asubuhi? Yaani mtu anayeumwa ndo anakuwa kama yeye hapa ulipo. Umejipodoa sijui maanja sijui manini ndo unaumwa namna hiyo.
Kwani mama, mtu anayeumwa kwani ajipodoi eh?
Wewe si umekuja kwenye kazi huko au?
Sawa, nimekuja kwenye kazi.
Wewe akili una. Sasa kuna mwanaume gani atakayekutaka wewe mpaka ujipodoe namna hiyo? Nini mashedo sima kitu gani kiko kibao nani anakutaka huko? Kwa nini unakutongoza huko?
Wapo ambao wananitongoza.
Wewe ni wewe akili una. Yaani wewe na yule leo yule inajulikana mkubwa nani na mdogo nani? Nyang'au mkubwa wewe. Sasa kuna miraba yako mitano ipo kule. Ukashughulike nayo sasa hivi. Yaani umenikera wewe na yule amenikera leo. Hey. Hebu muangalie kwanza. Yaani akili ya kimalaya tu uliokuwa nayo wewe. Una lolote. Mkija kuolewa mnaonekana wazembe kwa wazazi wenu, kumbe uzee mnao wenyewe. Naomba hayo maji mimi ninywe na sasa na kiu.
Eh.
Naomba maji.
Kwani mama, si umetoka nyumbani wewe?
Sasa
Maji kwani ukuyaona? Maji sio hayo umeochote unywe.
wewe mbona hujakuja kunywa hayo?
Aka. Mimi nimejijua natoka nyumbani na kuja shamba nimebeba maji. Haya maji yananitosha mimi mwenyewe.
Wewe mtoto wewe. Una moyo huo? Wako ni mimi maji.
Mama, maji hamna, maji labda uchote hapo unywe. Lakini maji yangu mimi sikupi.
Ah, sawa. Sasa kama una maindisha hayo maji, tutakutana kule nyumbani. Sasa chukua kindoo kule. Na wewe hapa. Kwenda nyumbani. Fanya haraka.
Kwa sasa bibi, mimi kazi za nyumbani naenda kufanya mwenyewe.
Kumbe akafanya nani sasa? Akafanya nani?
Bibi, kazi zote zile.
Hapo sio mtu wa kike wewe. Mtafute mfanyakazi aje kufanya kazi za nyumbani.
Hata kama mimi najua tu sawa tu.
Bwana anaenda, usinitie mauzi. Mimi nishakasirika toka asubuhi hapa, mshaniuzi.
Kwani usimwambie uondoke? Unasubiria nini?
Na wewe fanya shughuli zako huko. Sasa uendelee na shughuli zako, nishakwambia kabisa. Sio unajibu maneno ya huko.